Mamia wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambao wako kwenye masomo nchini Finland wamepatiwa notisi ya kufurushwa nchini humo baada ya kaunti hiyo kufeli kuwalipia karo kama ilivyoagana nao.
Na wanafunzi hao sasa wanalaumu kaunti hiyo kwa kutumia vibaya pesa za wazazi wao ambazo zinafaa kutumika kama karo.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mwaka uliopita wanafunzi 202 kutoka kaunti ya Uasin Gishu walifunga safari ya masomo ya juu kuelekea jijini Helsinki, taifa la Finland. Katika upekuzi ya runinga ya Citizen, stakabadhi zimeonyesha kuwa wanafunzi na wazazi katika kaunti hiyo waliafikiana kulipa pesa za karo shilingi milioni 1.19, nauli ya ndege shilingi 100,000 kwa kila mwanafunzi, pesa za malazi ya miezi mitatu shilingi 80,000 pamoja na bima ya shilingi 30,000. Pesa hizi ziliwagharimu wazazi na wanafunzi kufanya kila wawezalo kuwasilisha pesa hizo kwa kaunti ya Uasin Gishu, wengine wakiuza mashamba yao na wengine wakifanya harambee kuomba msaada. Kufikia Septemba mwaka uliopita, wanafunzi 67 walijiunga na chuo kikuu cha Laurea kusomea shahada ya uuguzi. Wanafunzi 25 wakiabiri ndege na kujiunga na chuo kikuu cha Jyväskylä kusomea shahada ya uuguzi, huku wanafunzi 111 wakisajiliwa katika chuo kikuu cha Tampere, jumla ya wanafunzi waliosafiri ikifika 202. Hata hivyo, miezi michache baadaye kitumbua kikaingia mchanga. Kaunti ya Uasin Gishu ikionekana kukepa majukumu yake ya kulipa pesa zilizotolewa na wazazi na wanafunzi hao.
So when reaching here, we stayed in the hostels for the first month. The second month, they're telling us our rent is over. Like we're asking, how is our rent over? And yet we paid for 6 months. They're saying that the county only paid for two, I don't know, 2 months. So they are telling us to go out of the houses because we don't, we the money is not paid by the county. And yet we were told to pay when we were in Kenya, we were told to pay for 6 good months. So we knew by the time the 6 months will be over, then we'll be at least we'll have gotten somewhere to work and get some other money to be able to pay rent from there.
Juhudi za vyuo vikuu katika taifa la Finland za kuwasiliana na kaunti ya Uasin Gishu zikiambulia patupu. La kushangaza ni kuwa wanafunzi hao walioko Helsinki, Finland, sasa wanapangiwa kufukuzwa kutoka taifa hilo. Chuo kikuu cha Laurea kwa mfano kililazimika kuwaandikia wanafunzi hao ni kinukuu, kuanzia mwezi Machi masomo yatasitishwa katika vyuo mbalimbali hadi pale karo ya muhula wa pili italipwa. Katika barua kutoka kwa Sana Partamies ambaye ni mmojawapo ya wasimamizi chuo kikuu cha Laurea, ameongeza kuwa iwapo Edu Excellence Limited haijapokea malipo ya karo ya muhula wa pili ifikapo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu, chuo kikuu cha Laurea kitalazimika kukatiza haki yako ya masomo Finland. Sakata ya masomo ya Uasin Gishu haibuni sasa ukiwatia wanafunzi kwenye hali ya sintofahamu, kwani barua hiyo ilimalizia ikisema kuwa taarifa ya kukatizwa kwa masomo yenu itapitishwa kwa njia ya kielektroniki hadi kwa idara ya uhamiaji, na hivyo ruhusa yenu ya kuishi Finland itafika kikomo. Hii inamaanisha kuwa wanafunzi waliosafiri kwa udhamini wa kaunti ya Uasin Gishu huenda wakawa sasa wanafunganya virago vyao kurejea jijini Nairobi baada ya masomo yao kusitishwa ghafla. Wawakilishi wadi wa kaunti hiyo waliwasilisha ripoti ya sakata hiyo wakiorodhesha maafisa watatu wa kaunti hiyo na kutaka idara ya DCI kuwachunguza zaidi. Joseph Maritim, Joel Ruto na Meshack Rono wakidaiwa kutumia afisi zao vibaya.
There is no money to pay the landlord where they are staying. And where is the money? The money is not there. Not that the parents did not pay. The parents paid.
Hatua hiyo imewaacha wazazi wa wanafunzi hao kwenye njia panda. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.